Kwamba ule mfano maana yake nini? Mwambie mwenzako, jitahidi uwe mwanafunzi. Kama hutaki utakula ulikopeleka mboga. Jitahidi uwe mwanafunzi. Mwambie mwenzako, jitahidi uwe mwanafunzi. Najua naongea na watu hapa wengine wamempa Yesu maisha. Yaani kama hutajifunza kushikamana na Yesu, utakuwa kama makutano tu. Na makutano walikuwa wengi kuliko wanafunzi. Si mnafahamu? Alilisha watu 5,000, halafu wanafunzi walikuwa 12 tu. Waliojazwa ujazo wa Roho Mtakatifu pale Pentekoste walikuwa watu 120, lakini waliokula mikate kuna sehemu nyingine walikuwa mpaka wanakanyagana. Mwambie mwenzako, wewe unachagua lipi? Wewe unachagua lipi? Unachagua lipi? Kwenye ufalme wa Mungu kuna standard bwana. Yaani kuna standard, unajichagulia wewe. Hasa ukiwa Mkatoliki ndio kabisa unachagua mwenyewe. Kichagua wewe mtukanaji wa charismatic, it is okay. Utakula ulikopeleka mboga. Tutayaona tu matokeo siku ya mwisho. Yaani tutatofautiana tu. Amina. Basi somo la leo, maisha ya Ukristo ni vita, pigana kijasiri.
Amina.
Maisha ya Ukristo ni vita, pigana kijasiri. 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 Naomba nichukue muda huu unisaidie kuwapigia makofi. Kuna watu ambao hawaandikaji, wao vichwa vyao ni kompyuta, havipotezagi kitu, lakini wanapenda kuambia watu kwenye Kiswahili, somo la Kiswahili wanafundisha fasihi andishi na fasihi simulizi. Fasihi ambayo huwa inadumu ni fasihi andishi kuliko fasihi simulizi. Fasihi simulizi ni hewa, si ndio? Ni hewa inazungumzwa, inapita, ikiingia moyoni kaweka kumbukumbu safi. Wewe mwenyewe ni shahidi, unakumbukaga matusi ukitukana kuliko mambo mazuri ukiambiwa, si unajijua? Sawa kabisa. Ukiandika, faida ya kuandika, unaweza kuwa wewe usomaji ni mvivu, lakini nataka nikuhakikishie, kuna siku utaacha hapo kadaftari pale nyumbani, kuna mtoto mtukutu atakuwa anatafuta hela aibe, alafu atakuta hilo daftari atasoma. Kuna siku atabadilika. Amina. Tunasoma Biblia, somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Korinto, kwa sababu wakati anahubiri kuna watu walikuwa wanaandika. Wasingeandika manake tusingepata kitu. Jizoeshe sana kuandika na usichoke. Amina.
Amen.
Kama umekuja una daftari, it is okay, lakini sehemu nyingine zozote kuna wajanja siku hizi hata kwenye misa wanaandika. Kuna point, tembea na notebook, kuna point anaziandika. Huyo unajua kabisa huyu kuna mahali anaenda. Ni mwanafunzi wa Yesu. Kumbuka nakwambia tunatoka kwenye level ya makutano tunaingia kwenye wanafunzi. Si ndio? Sasa wanafunzi lazima kutunza rekodi, kutunza mafundisho. Unatunzaje? It is up to you. Maisha ni Ukristo, maisha ya Ukristo ni vita, pigana kijasiri. Pigana kijasiri. Vita unajua ilivyo, si ndio? Kwenye vita huwa watu hawatabasamu. Naweza kawa na tabasamu lakini huku ndani kuna silaha zipo. Kaza silaha, sitarudi nyuma. Sitarudi nyuma. Anajua kuna adui ambaye anashindana naye. Alafu anapambana naye. Jana tulisikia Mtume Petro akituambia kwamba, akitusisitiza kwamba simameni kijasiri, kwa sababu simba, shetani ni kama simba ungurumaye akitafuta mtu ammeze. Sasa bado hujajua tu kwamba uko vitani. Mpaka hapo bado hujajua kwamba uko vitani. Mwambie wewe, stua mwenzako, mwambie wewe vipi? Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 5 mpaka wa 8. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 5 mpaka wa 8. Kuna msomaji? Umefika?
Timotheo wa pili
sura ya 4 mstari wa 5 mpaka wa 8.
Amina. Bali wewe uwe na kiasi.
Katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili.
Hebu mwambie, anasema hebu statement hapa, vumilia nini?
Vumilia mabaya,
Vumilia mabaya, maana yake yapo.
fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiza huduma yako.
Yes. Timiza huduma yako. Iko wapi? Mimi sijui.
Kwa maana
Vumilia, anasema vumilia. Mimi sijui na mapito gani, mimi sijui. Ila Biblia anasema vumilia, maana yake yapo. Maana yake hata Mungu anatambua kwamba yapo magumu. Biblia isingesema vumilia kama vile hakuna jambo la kuvumilia, maana yake lipo na Biblia inatambua. Uko kwenye ndoa, vumilia. Maisha magumu, vumilia. Lakini wakati unavumilia, lipo tumaini kwamba Bwana yuko nyuma yako, na mwisho wa siku utavuna kile ambacho nakipanda, kwa sababu unavumilia katika Bwana. Yes. Endelea dada.
mimi sasa namiminwa, na wakati wa kufariki kwangu umefika.
Yes.
Nimevipiga vita vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Aha. Imani nimeilinda. Umemaliza? Sawa. Haya maneno yalikuwa ni ya Mtume Paulo akimpa wosia mtoto wake wa kiroho ambaye wakati huo alikuwa ni askofu, akimwambia bwana, maisha ya huduma usitegemee kwamba ni lele mama. Ukisoma katika Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 20, hii nitaisoma kama andika andika. Akamwambia, anamwambia mtoto wake wa kiroho, anamwambia bwana, katika nyumba kubwa havipatikani vyombo vya dhahabu na vya chuma tu, vipo vya udongo, vipo vya miti, vingine vina adabu, vingine havina. Maana yake anamwandaa kwamba hata hiyo huduma unaenda kuwa askofu, lakini usitegemee kwamba humo kanisani wapo watakatifu tu, wapo wezi, wapo wazinzi, wapo manyang'au, wapo humo kanisani. Yes. Na ukiona kanisa lolote limekosa vyombo vya udongo na vya mbao, vimekosekana watu wenye heshima, hilo sio kanisa. Kimbia, maanake hiyo sio hospitali. Kanisa ni kama hospitali. Hospitali lazima iwe na vichaa wenye malaria, watu waliozidiwa, wanaojinyea, alafu manesi wanajua. Hiyo ndio inaitwa nini? Hospitali. Na ndio kanisa lilivyo. Anasema, anamwandaa, anasema jiandae, vumilia, kuna mapito utapita, hayatakufurahisha, hayatakufanya utabasamu, yatakufanya sometimes uugulie, lakini vumilia, huku tumaini lako likiwa kwa Bwana, thawabu yako inakuja na Bwana atakuwa anakusimamia. Haleluya! Maana yake nini? Ukristo kama Ukristo ulivyo, unamfundisha mwanadamu kwamba, kumbuka Yesu alitoa wosia akasema hivi, mtu akitaka kunifuata kwanza na ajikane mwenyewe. Maana yake asiwe mtu wa kujipenda sana. Yaani sio, yani sijui sasa hii niwekaje. Mtu akisema kwamba asiwe mtu wa kujipenda, sasa kuna mtu ataanza kujikataa. Yaani unajipenda, unajikubali, lakini isifike mahali ukawa mbinafsi, ukawa mtu ambaye unataka kwamba kwako, yaani kila kitu kiegemee upande wako. Zipo nyakati za kujaribiwa. Yes, zipo nyakati za kujaribiwa. Sasa Biblia yote hakuna maombi ya kufukuza majaribu. Hayapo maombi ya kufukuza majaribu, ila yapo maombi ya kukutia ujasiri ili uvuke majaribu salama. Ndio, hayo yapo. Hayo yapo. Ndio maana mtu ambaye ana Kristo ndani na Yesu amekaa, achana na wenye mtoto Yesu, maana kuna watu ana mtoto Yesu, alafu kuna Yesu ambaye amekomaa, alafu ana ndege ndani ya mtu huyo. Hata jaribu likipita utakuta na tabasamu. Wale wanaompenda wanaweza wakawa wanalia, wanamsaidia kulia, lakini yeye ndo anawafariji. Huyo unajua huyu ana Yesu ndani, alafu Yesu mwenyewe amekomaa, alafu ana ndevu. Yes. Haleluya.
Haleluya, haleluya. Maisha ya Ukristo ni vita. Manake sasa, bahati mbaya mwanadamu huyu au Mkristo huyu sijui kama huwa anaelewa kwamba maisha ya Ukristo ni vita. Hilo ndio tatizo. Huwa hajui kwamba yuko vitani. Sasa bahati mbaya, hili neno tumelisoma ni zuri sana, maneno ya Mtume Paulo. Siku hizi ni maarufu sana, linatengenezewa sana t-shirt marehemu. Umevipiga vita vilivyo vyema. Sasa na mtu alikuwa nyumba ndogo ya mtu naye anatengenezewa, na mvuta bangi naye anatengenezewa, na mwizi naye anatengenezewa t-shirt hiyo hiyo. Umevipiga vita vilivyo vyema. Mwambie mwenzako, wewe unapiga vita gani wewe? Mtakatifu Teresa wa Kalkuta aliswahi kusema statement moja, sema tenda mambo mema ili tusiseme uongo msibani kwako.
Safi.
Tenda mambo mema ili tusiseme uongo msibani kwako. Kwa sababu ukifa hatuna namna, hatuwezi kuita mwizi umekufa, hatuwezi kutangaza mabaya yako. Utalazimisha tu watu tuseme umeacha pengo lisilozibika, wakati ukweli upo kwamba hakuna pengo lingine lolote uliloliacha. Kwanza ndio kwanza watu wanapumua. Sasa utatulazimisha tuseme uongo msibani. Ndio maana sababisha watu wanatenda dhambi, wanaandika umepiga vita vilivyo vyema, wakati vita ulivyokuwa unapiga unakujua wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako Ukristo ni vita. Ukristo ni vita. Na wapo majasiri wachache ambao wanafanikiwa, wengine huwa wanaangukia njiani, huwa wanaanguka njiani. Lakini ombi langu ni kwamba wewe upigane vita vilivyo vyema mpaka mwisho, mpaka useme kama Mtume Paulo kwamba sasa namiminwa, imani nimeilinda, vita nimepigana, sasa nakwenda kupumzika. Alafu naanza kitamani kifo. Sijui kama niwahi kuona watu wanaotamani kifo, hasa watu wameishi katika utakatifu, wamesamehe, hawana hata kinyongo. Sasa wakati nafundisha somo la msamaha, huwa nawaambia watu, moja ya dalili kwamba mtu anakufa, anayekufa hajasamehe, utaona namna anaopiga mateke. Ugomvi, gomvi unamshikia ta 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 ta. Lakini kama ndani kuna pumziko, ndani kuna amani, Yesu amekaa, umesamehe watu, kuwa na furaha, tukuta amelala. Biblia inaambia, nasema Stefano alipokuwa anapigwa mawe, alafu akainua macho yake juu mbinguni, akaona mbingu zimemfunukia na mwana wa Adamu amekaa katika kiti chake cha enzi, akawasamehe wale, asema Baba, usiwahesabie dhambi hii. Biblia anasema kisha Stefano akalala. Sasa ndicho ambacho Mtume Paulo anakisikia ndani yake, asema sasa nakwenda kumiminwa. Hapigi mateke, hapigani mateke, kifo anakitamani, amepigana vita vilivyo vyema. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Vita inahitaji watu majasiri, hasa wanaolipigania jina la Yesu, wanaolipigania jina la Yesu. Sasa hapa nitazungumza kidogo, nikufafanulie, nikufundishe kitu. Maana wapo wapigania dini na wapo wanaompigania Yesu, na wote tunao. Haleluya, haleluya. Mwambie wenzako, wewe unapigania nini? Unapigania nini? Wewe unapigania nini? Wapo wapigania dini. Pigania dini sio Yesu, wapiganiaji Yesu. Wanapigania dini. Takwambia kwa kifupi, wapigania dini. Dini haitakagi maombi. Tumekaa kama hivi. Dini haitakagi kabisa. Dini, wapigania dini, Mafarisayo waliomuaga Yesu, wanasheria na nani wengine? Na makuhani. Kasome Biblia, waliomuua Yesu sio wapagani, wapigania dini. Yaani wao utaratibu ni bora kuliko Yesu. Sawa. Juzi tusoma hapa, jamaa watu kaponywa, alikuwa kipofu, amekutana na Yesu, ametema mate akapaka macho, akaponywa. Wale jamaa sasa, usifikiri kwamba Mafarisayo ni wapagani.
Walikuwa ni viongozi wa sinagogi, sasa hivi ni kanisa, sawa? Yaani ukiona ndugu yangu, nataka nikufundishe kitu kimoja. Ukiona tunapata nafasi ya kuweka mikutano kama hii ya injili ambayo inasafiri na nguvu, mpiga makofi mengi kwa ajili ya mababa ambao wanatetea kitu cha namna hii. Hata tunakaa mahali hapa wanatakiwa wapigwe makofi. Sometimes vita wanayopigana si ndogo, vita wanayopigana si ndogo. Dini hazitakagi, dini hazitakagi maombi. Unanena kwa lugha mbele ya dini, mtu mwenye roho ya dini. Mimi nakwambia mtu na ni roho, sawa? Ni roho. Usije ukasema ukaanza kufikiria watu. Dini ni spirit, ni roho inakaa ndani ya watu, haitakagi. Unaimba, unasifu, unaruka namna hiyo, unasifu Mungu. Mungu ni mwema, haleluya. Ngoja kukute mshika dini hapa na roho la dini hapa. Tasikia Mungu apendagi watu wacheze cheze. Mungu apendagi watu wapige makelele. Sasa huo ni udhalilishaji. Asema Mungu apendagi makelele, huo ni udhalilishaji. Kwa nini? Mungu hana maumbile ya kibinadamu kwamba anaathirikaga na kelele. Hana masikio kama ya kwangu mimi. Haathirikagi na kelele. Ndio kwanza Biblia inasema mpigieni Mungu kelele za shangwe. Mungu anapenda kelele. Mungu anapenda kelele. Ndio maana watu wakikutanika alafu wanapiga mayowe kwa ajili ya Bwana, Bwana wanatabasamu kule kiti kwenye kiti cha enzi, alafu anafurahia sana. Lakini dini, pepo la dini halitakagi kabisa hivi. Alafu naanza kujisingizia Mungu atakagi makelele, wakati wanadamu ndio hawatakagi makelele. Ndio, wanadamu ndio hawatakagi makelele, lakini Mungu kelele za shangwe au anazipenda sana, huwa anazifurahia. Mungu anataka watu majasiri. Sasa kama utakuwa umeshagundua vita, kama kuna vita inayoendelea sasa hivi ya Kikristo, ni shetani anapojificha kwenye mapepo ya dini kukandamiza Injili. Yes. Hii wala sihitaji kufafanulia sana. Mbaya wala usije kumfikiria mtu. Kuna spirit, kuna roho ambayo imekaa na shetani anaitegemea, roho ya dini ili kufifisha Injili. Inahitaji watu wanaoshikamana, walioamua kwamba tutavipigania hivi vita ili Injili isonge mbele. Hiki nilichokiona sasa hivi, watu angalau wanakutana, wanasifu Mungu, Injili inahubiriwa, watu wanabadilika. Haya, hili jambo lazima nilipiganie mpaka mwisho, na siku ya mwisho Yesu ajivunie. Yes. Aliyekuwa anazungumza maneno haya, kisoma kwenye Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 23 mpaka 29, anasema nilipigwa viboko mara tatu. Kumbuka Paulo alikuwa ni msomi. Alikuwa ni msomi na alianza, roho ya dini ilimsumbua sana. Yaani pepo la dini lilimsumbua sana. Mwanzoni wakati anaitwa Sauli, alikuwa anakamata watu wanaohubiri Injili, sababu yeye amesoma dini. Amesoma kwa mwalimu mmoja mbobezi alikuwa anaitwa Gamalieli. Alafu na akaaminiwa sana na mamlaka. Kawa anakamata. Yeye ndo alisimamia show ya kumuua Stefano, shahidi wa kwanza wa kanisa. Alisimamia mpaka anakufa. Lakini baadaye atukuzwe Mungu, baadaye Yesu akaja kumvaa mwenyewe, akamfyatua mtama. Sauli akabadilika akawa Paulo, akaanza kuhubiri Injili. Kwa akawa na uzoefu, madhara ya roho ya pepo la dini alikuwa anayajua, alafu na thamani ya wokovu akawa anaijua, akaichapa Injili vizuri sana. Wakati anahubiri ile kibao kikageuka sasa, ile timu aliyokuwa ikaanza kumgeuka. Kuna mahali wanapiga, waliwahi kuburuza, amehubiri Injili, wakaanza kuburuza barabarani, buruza mtaani. Sasa alikuwa amevaa msuli, na kipindi kile mimi sijui kwamba, siamini sana kwamba kulikuwa na boxer. Sasa wanaburuza mtaani, hapo amevaa msuli, sijui ilikuwa inavuka, inawezekana barabarani. Biblia inasema sokoni wanaburuzwa, wako na sila, buruza tandikwa kweli kweli, alafu akafungwa.
Waliofungwa kwa kule gerezani, kitu cha ajabu, wakaanza kumsifu Mungu. Ingekuwa ni mimi na wewe, yaanza kusema, "E Bwana, kwani wasimama mbali?" Lakini jamaa yalikuwa yanamuona Mungu, yamepigwa yanamuona Mungu, wamefungwa minyororo kwenye mikono na miguu, wanamuona Mungu. Biblia inasema mageti yalikuwa yamefungwa, wamefungiwa mle ndani, hawajakosa kitu, wamemtumikia Mungu anayeletaga baraka, lakini wamelipwa kipigo, bado wanamuona Mungu. Walijua wako vitani, wakajua hapa tuko vitani. Vita hii haihitaji hasira. Mungu wetu yupo, hata gerezani hapa yupo. Tutamsifu, tutamuimbia. Japo tunalala njaa, tutamsifu Mungu. Japo nimefilisika, nitamsifu Mungu. Japo nimekataliwa, nitamsifu Mungu. Japo nimesingiziwa, nitamsifu Mungu. Japo thamani yangu imepotea, nitamsifu Mungu. Yes. Jamaa anamsifu Mungu, alafu vifungo vinaachia. Kuna sehemu amepiga injili, walipiga akajua ameua, alafu akamwacha pale pale. Wanaenda kwenye sinagogi wakakuta kenye ndio kanahubiri ka Paulo. Alafu wanateolojia wanakwambia kalikuwa na miguu imekaa, kalikuwa kafupi, alafu miguu yake ilikuwa imekaa na kichwa kilikuwa kama kina shimo hivi hapa katikati. Kwa hiyo kalikuwa ni kama mtu fulani kama kichekesho kichekesho hivi, lakini kana upako wa kufa mtu. Yaani kapo kapo kanachekesha tu. Alafu ndio kamesoma vibaya mno. Kamesoma. Alafu kana upako wa kutosha, kana msimamo. Kalifungwa sijui mara ngapi kwa ajili ya Injili. Kwa hiyo baadaye kalipozeeka sasa kanasema sasa namiminwa. Vita nimevipiga vita vilivyo vyema. Hebu mwambie mwenzako, ukifa leo tuandike nini? Mwambie mwenzako, ukifa leo tuandike nini? Tusisahau nini kwenye risala? Mwambie. Tusisahau nini kwenye risala? Kwamba ni vita gani?
Tunalingania. Tunalingania.
Jamani, tunaishi hivi, hakuna kitu ambacho hakijamtoka jasho. Hata hii tunaandaa makongamano. Wapo waanzilishi, Father Etienne aliyeanzisha ile Agape na kuanzisha Charismatic Tanzania, alisimamisha miaka 7 alipoanza kuleta hii habari ya kuhubiri Injili, Charismatic nini? Fungia miaka 7. Kakaa kule Mbeya, sio alikuwa anakaa. Baadaye sasa likaja wazo, si nani, wakaangalau wakaongea na askofu kwamba kianzishe kituo, ndio akaenda kumchukua. Na alipoanzisha pale Agape, hakukaa muda mrefu, alipoona kila kitu kimesimama, Charismatic kimesimama mpaka sasa hivi tunafanya makongamano, kaenda kuanzisha kituo kingine Kungwe polini huko. Sione injili hii, kuna watu wameumia. Kuna watu wameumia. Na Mungu leo anataka maaskari watakaopambana kwa ajili ya injili. Achana na hawa Wakristo wa sasa hivi, tumichango kidogo tu kwenye jumuiya na susa. Mkristo wa wapi wewe? Wewe Mkristo wewe? Mkristo hujapigwa makofi. Unaomba tu hela tena kwa hiari na susa. Kinachonishangaza kama sio mapepo ni nini mpendwa? Hivi ulishawahi kuona mtu amepelekwa polisi kwa sababu hajatoa mchango kanisani? Sasa unachokimbiaga ni nini kama sio mapepo? Unakimbiaga nini? Sijawahi mimi parokia zote naendaga nauliza, au nyinyi mnapelekaga polisi watu wasipotoa mchango? Sijawahi kusikia, lakini watu wanakimbia. Kama sio mapepo ni nini? Haleluya.
Amen.
Haleluya. Unataka tuje tuandike kwenye t-shirt nini? Alafu naye eti amepiga vita vivyo leo. Akiambiwa kuna mavuno anasepa mpaka mavuno yaishe kwanza, alafu ndo atarudi kwenye jumuiya. Naye tuandike amepiga vita vilivyo vyema. Tikisa mwenzako mwambie wewe vipi? Alafu mwambie utakula ulikopeleka mboga.
Utapeleka mboga.
Haleluya.
Umepeleka.
Haleluya. Ukristo ni vita. Ukristo ni vita. Kuna pointi kama ngapi hivi? Sijui kama nitafanikiwa. Ufanye nini unapopigana vita? Ufanye nini wakati unapigana vita? Ufanye nini unapopigana vita? Au ili upigane vita? Maana sio kwamba hatufundishani kwamba vita ikija, ili ukae vitani muda wote, kwa sababu Biblia kama inasema Avizia, maanake ukianguka umekwenda na maji. Hiyo ndio hali halisi. Moja kati ya shida, yaani shida zilizo nyingi, utakuja kugundua kwamba ni uzembe wa kwangu mwenyewe, ni uzembe wa kwako mwenyewe. Kwa sababu wengi sana hapa nikiwemo mimi tulisubiri mambo yaharibike ndio tukaja kwa Yesu. Alafu ndo angalau tukaanza kukusanywa kusanywa, tukakusanywa kusanywa, alafu baadaye mara pa tumekuwa watumishi. Sasa sio Mungu, maanake ni wewe mwenyewe. Mwambie mwenzako chakula ulikopeleka mboga. Ulikowekeza ni wapi? Vita vyako ulikuwa unapigana wapi? Yaani ukikalkulate tu maisha yako yote, kwa mfano kwenye 100%, tuchukue asilimia labda ni ngapi umezitumia kwa Yesu, utakuta 5%. Hata angechukua tu hata kiwango cha fedha ulichowahi kupata, kiwango kikubwa umeweka wapi? Na Biblia Yesu alisema wazi kwamba ilipo hazina yako ndipo ulipo moyo wako. Sasa hazina ni pesa. Manake ulipowekeza pesa nyingi ndio ulipo moyo wako hapo hapo. Ndio maana utakuta mtu nyumba inaungua, alafu na yeye anapata ugonjwa wa moyo, ikiwezekana anakufa kabisa. Kwa nini? Hazina ilipowekwa na moyo uko pale pale. Kwa hiyo nyumba ilipoungua, kwa sababu aliwekeza pesa na moyo umeungua. Gari alinunua, halafu iliyopata ajali na yeye mwenyewe pressure anakwenda kulazwa, anaweza kafa. Kwa nini? Ilipo hazina ndipo ulipo moyo wako. Maana yake nini? Kama kiwango kilicho kikubwa cha fedha zako umewekeza kwa Bwana, maana yake moyo wako uko kwa Bwana, kwa sababu hazina yako kubwa iko kwa Bwana. Ndio alichomaanisha, ndio fundisho la Yesu. Sasa kuna watu tukizungumza wana allergy na michango, wana allergy na sadaka. Ukiwaambia toa kwa ajili ya Injili, yeye anaona kwamba ananisaidia nini?
Usibonyeze.
Na wapo watu wanafikiriaga kwamba tumeacha, labda tumeacha tumekuja kwenye Injili kwa ajili ya kutafuta pesa. Kwa taarifa yako, tumeacha pesa kwa ajili ya Injili. Yes. Wewe utakula ulikopeleka mboga. Endelea kusema tu nawapa wale pale, nampa sijui mpiga vyombo ile, utakula ulikopeleka mboga. Na unafikiri kwamba Mungu anakujaga kuchukua yeye hela, alafu hafanyagi shopping Mungu, ila kwenye ufalme wake ndio huwa zinatumika. Na hata tunapo, na nikwambie, hata mbinguni hakuna hela. Hela ziko hapa. Hutoi kwenye ufalme wake, maana yake hata dunia haiwezi kukupa fedha. Mbinguni hakuna hela. Tunafanyaga maombi hapo, tunatoka hapa hapa. Yaani hapa hapa tunapotoaga sadaka, alafu Mungu anaziona, kwa sababu zile Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali yake. Maana yake tunamuomba yeye, alafu anazitoa hapa hapa duniani. Tunatoa hapa hapa, tunazipata hapa hapa, kwa sababu tuna connection nazo. Yes. Sasa hivi tu, kesho na safari, niko kongamano langu namaliza leo hapa Dar es Salaam. Kesho kutwa naenda kuanzisha Mbinga. Nasafiri kesho. Sasa wakati natafakari, niko njiani nikasema kweli tiketi nimekata, lakini hata hapa nyumbani napaachaje achana. Ile nimekaa pale ndani nikashangaa mtu amesema, mtumishi, chukua hii hapa, itakuwa ya maji njiani. Ya maji yenyewe unajua shilingi ngapi? 200,000 ya kunywa maji. Kwa nini? Mwambie wenzako utakula ulikopeleka mboga. Maisha nimempa Yesu, fedha nampaga Yesu, halafu na yeye ananipaga.
Amina.
Yeye. Wala hakuna kanuni kubwa, yani sijui nisemaje. Hivi unajua tafsiri ya kumpa Yesu maisha? Maisha unajua maana yake? Maisha ni kuamka, kulala, kuongea, kufanya kazi. Maana yake unafanya kazi, mshahara wako ni pamoja na Yesu. Shopping yako ni pamoja na Yesu. Biashara yako ni pamoja na Yesu. Watoto wako ni pamoja na Yesu. Ndoa yako ni pamoja na Yesu. Mumeo ni pamoja na Yesu. Mkeo ni pamoja na Yesu. Wazazi wako ni pamoja na Yesu. Mbuzi wako pale nyumbani pamoja na Yesu. Na kuku wako pamoja na Yesu.
Amina.
Ndio maana Musa alipokuwa anatoa taifa kwenye utumwani Israeli, Farao alipotaka kuzuia akasema nendeni nyinyi halafu mwache mali. Akasema hatutaacha hata ukwato, tutaenda nao.
Amen.
Ukiokoka hata ukwato wa mbuzi unaokoka. Ndio maana tunasema unampa Yesu maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Ndio maana nafundishaga dada zangu wanawake walioko kwa Yesu, anawaambiaje? Na sio wanawake tu, hata wanaume. Hivi mume anakushindaje kubadilika? Kama umempa Yesu maisha, maisha yako ni Yesu, kuongea kwako ni Yesu. Yaani anashindwa kubadilika mwanaume unayempikiaga siku zote, anakula chakula chako. Sasa ningekuwa mimi, ningenena kwa lugha, nachambua maharage, ningeimba sifa, nachambua maharage, nawasha moto, naingiza sufuria, nanena kwa lugha, naomba, navunja, ninatamka, natolea unabii, napika ubwabwa. Bana wewe. Anashindwa kubadilika mwanaume unayemtandikiaga kitanda, unashuka, unafuaga nguo, unafua mpaka unapasi, unashindwa kubadilika. Shida wewe hujampa Yesu maisha. Yaani maisha yako kwa Yesu ukija kanisani ndio tatizo. Hujatafsiri vizuri kwamba maisha ni mfumo wote, chochote unachofanya. Ndio maana Mtume pale anasema lolote mlifanyalo fanyeni kwa jina la Yesu. Maana yake hata chuoni basi. Sema lolote mlifanyalo unafanya kwa jina la Yesu. Unakula kwa jina la Yesu, unatembea kwa jina la Yesu, unaongea kwa jina la Yesu, chochote kwa jina la Yesu, lolote mlifanyalo kwa jina la Yesu. Alafu tuone kama abadiliki.
Amen.
Tabadilika tu.
Kitandani na Yesu.
Tabadilika tu. Sijui nafundisha mtu hapa.
Amina.
Sasa wewe shida, gari imekuwa kama gari la mkaa. Trip shamba, trip garage. Sasa hivi unamwaza Mungu, mara sijui umekutana na nani kakukwaza, una hasira, hata muda wa kumwambia Mungu huna. Utakula niko peleka mboga, mwambie mwenzako. Mboga. Moyo wa ibada unakuja kwa msimu. Moyo wa ibada unakuja kwa msimu. Nataka nikwambie kuna wakati mwingine usije ukafikiri kwamba labda kila wakati unasimama mahali unafundisha alafu watu wanamuona Mungu. Si kwamba labda unaweza kufikiri kwamba labda mtu amefunga tatu kwa maisha ndo haya haya. Tunasukumana kwenye daladala humo humo, tunanena kwa lugha humo humo, watu hawasikii, tunaomba humo humo, tunasifu Mungu humo humo, tunatafakari humo humo, sijui niseme, tunaishi na watu kama wewe. Mimi ni mwanandoa, mimi sio padri. Misukosuko ipo kama ya kwako, lakini nimempa Yesu maisha. Hata nikikaa kimya, huku ndani kunamwadhimisha Bwana, kunamwadhimisha Bwana, kunamwadhimisha Bwana. Sio kwamba sikwaziki, nakwazwa, nakutana na watu, sio kwamba labda sidhulumiwagi hela kama wewe nadhulumiwaga. Unaanza mimi sijui, tungebadilishana hapa uzoefu, inawezekana ungekimbia, ungesema afadhali mimi. Lakini maadamu nimempa Yesu maisha, kuishi kwangu ni Kristo. Kila nilifanyalo nalifanya kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana. Maisha haya ni vita, silaha ni Yesu. Unasusa na msusia nani? Yaani maisha sasa hivi kuna watumishi hapa sehemu nyingine huwa wapo wanaosusaga huduma kwa sababu wamekwazwa. Hapa wapo. Usije ukasema alafu kumbe ni kiongozi hapa, hapo kuna mtu akasema oh. Kule kwetu wapo, ila hapa inawezekana wapo. Dekania hii inawezekana wapo. Mimi nakwambia kama upo yaani badilika haraka, utachelewa. Huwezi kujua ule muda umesusa kuna kitu gani unapoteza. Haleluya. Tupo vitani, tupo vitani. Kaa na kudumu sehemu yenye chakula. Andika hii point. Kaa na kudumu sehemu yenye chakula. Andika Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka 14. Kaa na kudumu sehemu yenye chakula. Sasa chakula chenyewe sio ubwabwa. Chakula kama hiki unachokula sasa hivi. Kaa na kudumu sehemu yenye chakula. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka 14. Alafu Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 31 na 32. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka 14. Alafu Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 31 na 32. Hebu soma hiyo Matendo ya Mitume.
Kisha akarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa Mizeituni.
Hebu soma sasa hapa, labda tuseme kisha wakarudi kutoka Antiokia.
Si kongamano linaenda kuishaisha eh? Asoma sasa unapoweza kwa ubunifu wako nisi.
Kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka Antiokia
Asa Yerusalemu sasa kwenye parokia zao.
ulio karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato. Hata walipoingia wakapanda orofani, walikuwa wakikaa Petro na Yohane na Yakobo na Andrea,
Sasa unaorodhesha majina yako. Anza na wewe jina lako, walikuwa wakikaa nani na nani? Naona kikundi majirani zako.
Auda
Na nani majirani zako?
na Valens na Maria.
Wakifanya nini?
Walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali,
Yes, katika kusali wanadumu kwa moyo mmoja katika, sio kwamba wana shida ndio wasali. Sio kwamba wana shida, wanasali kwa sababu ndio maisha ya Mkristo.
pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake.
Sawa. Walikuwa wanakaa kwa pamoja. Tunaenda kumaliza kongamano. Nenda shikamana, kaa mahali ambapo mnaongea lugha moja. Kaa na mtu ambaye atakufanya ukue kiroho. Sio watu wanaokufilisi kiroho. Wewe unataka kupanda angalau uongezeke kidogo kiwango la kiroho, unaenda kukaa na wambea, utakula ulikopeleka mboga. Unapambana angalau Mungu akusaidie uache pombe, bado unaenda kukaa na marafiki wale walionywa pombe. Utakula ulikopeleka mboga. Ninakwambia. Sio kwamba wakatae, wapunguzie muda. Mlikuwa mnakaa sali moja, nenda salimia dakika 5 hapo, mwambie na haraka niko busy. Si unajua wewe mwenyewe moyo wako bado dhaifu, haujaimarika, huna namna. Ukikaa na mtu ambaye mnatofautiana mitazamo mawili, wewe ubadilika au yeye abadilike. Hakuna neutral. Hakuna neutral. Enda wewe akumeza au wewe ummeze. Sasa kwa nguvu kenyewe kwa wapi kummeza? Bora ukae ujiimarishe kwanza, ukae na watu wa kuimarisha, alafu baadaye hata ukiwarudia wanajua kabisa huyu ni mtumishi. Kuna story nyingine walikuwa wanaongeza kijingajinga, watanyamaza wakikuona. Haleluya. Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 31 mpaka 35. Nitakusomea neno. Nalijua vizuri sana. Anasema Yesu ndipo akawaambia wale Wayahudi walioamini, mtu akikaa katika neno langu amekuwa mwanafunzi wangu kweli kweli, naye ataifahamu kweli, na hiyo kweli itamweka huru. Anasema mtu akikaa, lugha ya Kiingereza anasema inatumia neno dwell. Dwell sasa ni kama kuingia fulani halafu natulia pale. Maana akikaa katika neno, sio anaingia na kutoka, amekaa pale pale ametulia. Maanake maisha yake hayawezi kupita kutwa hajasoma neno akatafakari, alafu anaposoma anajisikia Mungu anasema naye. Huyu amekuwa mwanafunzi wake kweli kweli,
Amen.
naye ataifahamu kweli, alafu hiyo kweli itamweka huru. Sio upako wa Mwalimu Ivan utamweka huru, sio upako wa Mwalimu Pasco utamweka huru. Kweli. Kumbushe tena mwenzako hapo akamsema, mwambie unaisha kushika bwana, mwambie mwenzako. Mwambie kwa sauti. Mwambie mwenzako, wengine wanatutegea, mwambie mwenzako.
Utakula ulikopeleka mboga.
Haleluya. Haya. Alafu pointi nyingine, kuwa na saburi wakati wa kupigana vita. Kuwa na saburi. Kuwa na saburi. Kuwa na saburi. Sasa saburi ni kitu ambacho labda tunaweza tukajumulisha kwa Kiswahili kwamba labda subira, kama subira hivi. Saburi. Saburi ni anointing fulani au kaupako fulani kakukupa uvumilivu wakati unapita labda kwenye moto fulani. Marko, Injili ya Marko sura ya 13 mstari wa 13. Alafu na Warumi sura ya 5 mstari wa 3 mpaka wa 4. Injili ya Marko sura ya 13 mstari wa 13. Alafu Rumi sura ya 5 mstari wa 3 mpaka wa 5 mpaka wa 4. Wapi hapo?
Marko 13:13.
Nanyi mtakuwa mkichukuliwa na watu wote kwa ajili ya jina langu.
Mtakuwa mkichukiwa, mkichukuliwa.
Mkichukiwa.
Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu.
Hivi umesikia vizuri hapo?
Lakini
Mtakuwa mkichukiwa na watu wote.
wote
Hivi Biblia imesema wote? Imesema wote.
wote kwa ajili ya jina langu.
Utakuwa mnachukiwa na watu wote. Mtakuwa mnachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Halafu
Lakini mwenye saburi hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Mwenye saburi mpaka mwisho. Mtu atakayejua kwamba hii ni vita, natukana, natengwa na ukoo, Wakatoliki wenzangu hawanielewi. Amesema watu wote, hajasema wapagani, ndio? Hajasema wapagani, Watu wote mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu.
Ni watu wote.
Ukiona wewe unapata marafiki tu kwa ajili ya jina la Yesu, jiulize vizuri sana. Ukiona yaani wewe mteremko tu, mambo yako safi tu safi tu, hakuna watu wanakusingizia hata kusingizia. Mimi niliwahi kusingiziwa mtoto sehemu fulani. Kuna mtu mmoja, dada mmoja alikuwa na shida kweli kweli, alafu alikuwa ni mke wa mtu. Sasa nikawa naenda kumuombea na muombea, alikuwa na shida kweli kweli. Mungu akaja kuifungua ile ndoa akampa mtoto. Sasa kuna mbea mmoja, sijui wapendwa, sometimes hawajui, sometimes sijui mimi nisemaje mimi. Tena kanisani kabisa, tuko fellowship, sio wapi. Akasema, yaani huyu mtoto anafanana na Ivan huyu. Acha tuendelee kufanya kazi ya Yesu bwana. Tatizo tunaishi katika dunia ambayo unajua 3 jumlisha 3 ni 6. Kwa hiyo akijua tu kwamba umeambatana na mtu labda unampenda sana, unampa upendo, upendo ule wa Kikristo, unamhando, unamuona kama mtoto. Unajua mtu anapokuja kwa Kristo, kwa watumishi ambao ndani mwao kuna utumishi wa kweli, mtu akiwa na shida huwa anachukuliwa kama mtoto, anakunyima hata usingizi kama Mungu amekupa mzigo. Unatamani kujua anaendeleaje. Kidogo tunaambia njoo hapa kanisani tuombe. Naye anakupigia simu chochote kile kinachotokea. Kama hivi kuna watu wamempa Yesu maisha hapa. Hebu munga mkono kama umempa Yesu maisha kwenye kongamano hili. Alafu uliandikwa message na watumishi. Anza kudeka. Yaani ndio wakati wao. Ila uwe mtii, raha ya kudeka uwe mtii. Ukiwaambia njoo kwenye darasa, njoo. Unakuja, alafu naanza kudeka. Yaani maisha yangu ni magumu kweli kweli. Alafu anakuambia fanya hivi, fanya hivi. Sasa bwana, ule upendo watu wakajumlisha 3 jumlisha 3.
Kupata 6.
Akazaliwa mtoto. Yaani mtu vile anajua kabisa mimi nasikia. Yaani nitaka tu kwamba neno tu liniingie. Yaani mtoto anafanana na Ivan huyu. Nikatazama. Sasa pale pale nikafikiria nikasema, kwa hiyo inawezekana wamezungumza. Yaani wamezungumza. Sasa baadaye ndio ameamua nitobolee kabisa. Nikamtukuza Mungu nikasema, aha, kumbe naishi, nimequalify kwamba naishi kwenye ufalme wa mbinguni. Nimequalify kwenye viwango vya Yesu kwamba mtachukiwa na watu wote hata mnaosali nao kwa ajili ya Kristo. Yes. Rumi sura ya 5 mstari wa 3 mpaka wa 8. Rumi sura ya 5 mstari wa 3 mpaka wa 4. Rumi sura ya 5 mstari wa 3 mpaka wa 4. Umefika hapo?
Rumi sura ya 5
Mstari wa 3 mpaka wa 4.
Nitasoma. Wala si hivyo tu, ila nafurahi katika dhiki pia.
Hivi furahini au nafurahi?
Nafurahi.
Sawa,
Nafurahi katika dhiki pia.
Aha.
Tukijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi.
Yes.
Na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo.
Yes.
Na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini.
Na tumaini
Halitayari.
halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu ndiye tuliyepewa sisi.
Aha. Amesema wala sifurahi, wala sio hivyo tu, nafurahi katika dhiki. Nafurahia dhiki, maana dhiki kazi yake ni kuleta saburi. Kwenye dhiki kuna upako wewe, kwenye majaribu kuna upako. Hamsemi amina kwa sababu ya mnataka. Kwenye dhiki kuna upako.
Amen.
Kuna upako. Na ndiko ambapo Bwana anatazama. Kuna wakati mwingine, unajua kuna mapito mengine Mungu anakaa, alafu anatazama. Anatazama. Yupo, sio kama unaomba asikii, anasikia. Na ili iwe jaribu zuri, lazima huwa anaweka hata mpaka wale watu ambao wanawategemea. Unashangaa hawaji. Hata ukiwaambia naumwa, wanasahau. Wanasahau kuja kuona. Hata ukisema na shida, hawakutumii hela. Sasa mtu anayejua vizuri kanuni ya kiroho anasema hapa niko na Bwana tu, hapa sina mtu mwingine. Unaanza tu kuimba zako, unajitafuta rohoni. Sasa wakati mwingine jaribu hiyo, jaribu vizuri, hata upako huwa unaondoka. Hasa kwa watumishi. Jaribu likishakuwa ni jaribu, hata upako ile anointing inaondoka. Yaani huwezi kuingia kwenye ulimwengu wa roho kufurahia kama mnavyofurahiaga siku zote. Unashangaa kila wakati unaingia kukavu, unaingia kukavu. Hapo baadaye unafikiria sasa hapa unatafuta mbinu zote, labda ngoja niwe naenda tu kwa Yesu wa Ekaristi, nakaa tu pale, natoa tu macho, nikilala usingizi pote ya mbali, nilale tu pale pale, maadamu niko na Bwana. Watu wameniacha, marafiki hawanitaki, hawataki hata kusikia habari zangu, huwachukii. Acha liishe jaribu, ndio utashangaa wanakuja. Hivyo uliniambia ulikuwa unauma, unaendeleaje? Sasa ungekuwa wewe ungetukana. Yaani leo ndio nalikumbuka, leo ndio nalikumbuka. Hujui. Hujui. Like ungejua, ungemwambia ubarikiwe sana. Naendelea vizuri, Mungu amepiga. Na umpigi vijembe. Tumsifu Yesu Kristo. Vita. Ukristo ni vita. Si tukafikiri kwamba mtu hata sometimes mtu tujifunze, yani unatakiwa hata unajifunza unapoona watu napata muda, mtu amesimama vizuri kiroho, ni mhubiri mzuri na barikiwa naye. Jifunze hata wakati mwingine sasa shida yako wewe unaendaga tu akuombee. Sometimes namuuliza umepitia wapi? Njia uliyopitia. Nipe experience. Tafuta muda afu mwambie nataka appointment. Alafu mwambie nataka experience ya maisha yako. Alafu akupe. Unanielewa? Unanielewa? Usimrundikie tu, niombee kitu fulani, niombee mke, niombee mume, niombee mume abadilike, sijui nini na nini, niombee nipate gari. Usimrundikie tu. Tafuta appointment, alafu mwambie umeishije? Vita vyako umepiganaje? Nipe uzoefu. Maisha yako, sababu ni binadamu kama wewe. Yakobo anakwambia Elia alikuwa mwanadamu mwenye changamoto kama sisi, lakini aliomba mvua ikakunyesha miaka 3. Alikuwa mwanadamu kama wewe. Wote ni binadamu. Shida ni kwamba wengine hawataki vita, wengine wamekubali, Bwana amewatengeneza wako salama. Na mtu huyo natamani apatikane hapa jioni ya leo. Tamani apatikane hapa jioni ya leo. Tamani apatikane majasiri jioni ya leo. Haleluya! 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 Yes, Yesu anataka watu wanaweza kupigania jina lake. Washika dini tayari anao. Hilo wala sio tatizo sana, ila wanaopigania jina lake, wanaoipigania Injili. Na Injili ni pale neno linaposukumwa na nguvu ya kubadilisha maisha ya watu. Hiyo ndio inaitwa Injili. Ukiona Injili haihubiriwi, watu wakabadilika, na wala hakuna nguvu inayosafiri, watu hawafukuzi mapepo, hawaombei wagonjwa. Hizo ni stori za kwenye Biblia, sio Injili. Sema amina hata kama hutaki. Hizo ni stori za kwenye Biblia. Injili ili iitwe Injili, qualify kwa Injili, Mtume Paulo anasema maana sionee Injili, maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Hiyo inaitwa Injili, sio story. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. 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 Yes. Jifunze sana hata kutofautisha kati ya Ukristo na dini. Ukristo sio dini. Ngoja nikueleweshe hapa vizuri. Unajua dini ni kitu fulani kinaletaga hata hasira. Sawa? Kinaletaga mapambano. Kama wale wenzetu wanaovaaga hata mabomu wanaenda kujilipua, wale wapigania dini. Lakini Ukristo ni lifestyle, ni maisha ya kila siku. Ukristo ni nguvu ya kimungu ambayo inabubujika ndani ya mtu kila siku. Unaweza ukajipima mwenyewe kwamba wewe ni Mkristo. Yaani ndani mwako, katika Kolosai sura ya 3 mstari wa 16 anasema neno lake Kristo likae kwa wingi ndani mwenu, mkionyana, mkiimba zaburi, mkiimba tenzi za rohoni. Maana ndani ya Ukristo kuna bubujiko fulani, kuna lugha fulani, hata kama vipi kuna kawimbo kanaimbwa, unafurahia uwepo wa Mungu. Huo ndio unaitwa Ukristo. Sasa dini zina tabia si ya kutunza, si yaani nimesema ni roho, sio? Nimesema ni roho. Sasa usikaanza kuzungumza, sio dhehebu, sizungumzie dhehebu. Nasema roho ya dini, sawa? Sawa wapendwa? Haleluya. Haleluya. Naongea na mtu. Nafundisha mtu. Mwambie mwenzako tuko vitani. Mwambie mwenzako tuko vitani. Mwambie hii vita unaiweza hii. Na Bwana amekupa upako. Utaiweza tu, utaiweza tu, utaiweza tu, utaiweza tu, utaiweza tu. Hilo jaribu utaliweza tu. Hayo mapito utayaweza tu. Hao maadui utawaweza tu. Bwana anakupa nguvu. Tumekubali kwamba tuko vitani. Hii vita tutapambana nayo tu. Haleluya. Andaa sadaka yako.